Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Ripoti ni hii hapa ambayo inamhusu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ambapo amewataka vijana kuwa wabunifu wa biashara na kuacha tabia ya kuigana mawazo ya kibiashara. Dr. Tulia ameyasema hayo leo Machi 21, 2023 jijini Dodoma wakati akizindua programu maalumu ya mikopo ya kilimo kwa wanawake na vijana ambayo inasimamiwa na Benki ya Kilimo Tanzania. Dr. Tulia amesema ni vyema vijana hao wakawa wabunifu wa biashara ili kuleta utofauti wa mawazo ili kukuza biashara zao na kupata wateja. Aidha, Dr. Tulia amekabidhi hundi ya milioni 50 kwa wawakilishi wa vikundi vya vijana na wanawake ambayo ni mkopo usiokuwa na riba unaotarajiwa kuwanufaisha wanawake wapatao 1000. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akizungumza kwa ukubwa.
Kama unaona eneo lako biashara ya kuku inalipa, fuga kuku. Kama unaona eneo lako maziwa ndo yako vizuri, fuga ng'ombe. Usiseme nafuga kuku hata maeneo ambayo kila mtu kuku nyumbani kwake ana kuku, na kwa hivyo yale makampuni pengine yaliyo karibu hapo hawatumii sana kuku, labda watu wameamua kula mboga za majani. Ukasema nilisikia kule kuku 4,000 sasa amefika 12, mi ngoja nianze na kuku. Sasa mwenzako anafuga kuku, wewe fuga kitu kingine, hata sungura basi. Maana pia Watanzania tuna mtindo fulani hivi, mtu akishaona kwa jirani kumepandwa mchicha, basi na yeye anataka kupanda mchicha. We panda mboga nyingine ili mchicha ule, mtu akishachoka kula mchicha atakula figiri, panda figiri. Usiseme hawa watu bwana wana huku wananunua sana mchicha kwa fulani, kwa hivyo na mimi nilime mchicha. Yani hii mifano inayotolewa hapa inatolewa kwamba tujifunze, yani kwamba tuangalie fursa katika maeneo yetu. Kwa Arusha ni dhahiri wanahitaji kuku wengi, kule watalii wengi, mahoteli mengi, yani kila kitu ni kingi. Sasa anasema hivyo kwa sababu hapa vijana wa Mbeya wasije wakatoka na mawazo na wao wanataka kufuga kuku kila mtu. Ila si kwamba kule kuku hawahitajiki, najaribu tu kuonyesha hiyo tofauti, tofauti. Na mahali kwingine huwa anatoa mifano ile midogo kabisa. Ukiona jirani anapika mandazi, wewe pika chapati. Usiseme mandazi ya fulani anatoka na wewe unataka kupika mandazi. Labda kama mandazi yako utaongeza vya ziada ili watu wahame kule waje kwako. Sasa hapo napo tutaanza yale mambo yetu kwamba mbona wateja wangu wamehamia kwa fulani, kumbe mwenzako kuna mambo kaongeza kwenye hilo andazi. Kwa hiyo tujitahidi. Ama ukiona yeye anafuga kuku wa kisasa, unaweza ukafuga wa kienyeji, lakini tusiwe na yale mawazo yani kwamba anachofanya huyu lazima na mimi nifanye. Isipokuwa uwe mbunifu katika maeneo yako yanayokuzunguka, mazingira yako, ni kitu gani unaweza kufanya. Kwa hiyo mazingira hayo, mchango wa kilimo ni mkubwa sana katika sekta ya ajira. Na kwa hivyo benki yetu ya maendeleo ya kilimo, lile neno maendeleo nimeshalieleza hapo nyuma, japokuwa lina maana kwa kweli ya kuendeleza kilimo, lakini nishasema kwamba tunaposema kuendeleza kilimo sio maendeleo ya kilimo pekee, ni maendeleo ya kilimo pamoja na mkulima, ni maendeleo ya ufugaji pamoja na yule mfugaji, lazima apige hatua. Na sisi sote tulioko humu ndani leo tumemsikia yule mmoja ameeleza, au mimi peke yangu ndo nilikuwa naangalia? Si tumeangalia wote jamani? Tumeona nyumba ile ya namna fulani, sasa amejenga nyingine. Nyumbani pale pamependeza. Kwa hiyo namna ile mtu akisema nilikopa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, unasema ngoja nikajifunze. Lakini sasa akisema nilikopa Benki ya Kilimo alafu hali yake mbaya kuliko yako, unasema sasa hapa mtihani.